Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV tunawaletea aya moja adhim sana, aya ambayo kama kuna mtu anahitaji kupendwa, anahitaji mvuto kwa watu, akikaa sehemu akizungumza, basi jamii ijue kwamba fulani kazungumza. Akitokea hivi basi kila mmoja awe anamfurahia, basi nenda kasome aya hii. Aya hii nitakutajia ipo katika sura gani na utaratibu wake gani unaweza ukaifanya aya hii, ukaisoma aya hii. Mara nyingi huwa napenda sana kutolea mifano kwa baadhi ya mambo yamenitokea mimi ama yamemtokea mtu mwingine. Kuna dada yetu mmoja, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la kheri. Alikuwa ameajiriwa katika maofisi fulani hivi ya kiserikali, alikuwa nafasi yake, alikuwa na hadhi yake nzuri tu, lakini kwa bahati mbaya akapigwa hasadi dada yule, kwa kweli akawa anachukiwa sana kazini, mabosi zake hawampendi. Ilifikia hatua ile hasadi ikaenea mpaka mume wake wa ndoa hivi ikawa mitihani, yani mitihani kazini, mitihani nyumbani. Lakini walillahi alhamdu, baada ya kuniona mimi katika YouTube hapa, akanifahamisha, akanipigia, akasema Sheikh Ali, mimi nina moja na mbili na tatu. Nikamwambia kuna aya nitakutajia, basi ufanye hivi. Akasema Sheikh, mimi kusoma Qur'ani siwezi. Nikamwambia basi njoo nyumbani ama tukutane msikitini Buguruni hapo Sheli. Dada yule alhamdulillah akaja Masjidi Islamia Buguruni pale Sheli, tumekaa pale juu ya msikiti, nikamfanyia dua hii. Wallahi ladhim, ndugu zangu, sikufanya kitu kingine chochote kwa dada, nimemsomea aya hii na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Dhal Jalali wal Ikram. Basi tulifanya, ilikuwa Jumapili tukafanya, akarejea Jumapili ya pili tukafanya, kama Jumapili tatu tukafanya. Sasa hivi alhamdulillah ile hali imeondoka kabisa. Sema nikifika kazini sasa hivi hamna sijui kulitukia, watu wanalifurahia mpaka anashangaa. Katika ndoa yake hali imekuwa nzuri na nyumbani kwake hali imekuwa nzuri. Kwa hiyo hizi, kama mtu unachukiwa kwa watu, upendwi, muonekano wako kwa watu wanakuona kama vile kinyaa, muda mwingine ukizungumza jambo zuri watu waliona kama vile baya. Wallahi, nenda kasome aya hii, kasome aya hii ndugu yangu Muislamu, hali itakuwa shwari kabisa. Na hii inamsaidia hata mfanya biashara ambaye anakaa katika biashara yake, sometimes mtu anakupita hivi na kuangalia hivi anakuona kama vile kinyaa Sheikh, lakini ukisoma aya hii kwa utaratibu nitakayokuelekeza unakuwa nuru ala nuru, bi maana unakuwa nuru katika mwili wako Sheikh. Sitaki nikupoteze muda mrefu, twende nikuingize nikuelekeze utaratibu namna gani unaweza ukaisoma aya hii. Na kabla tujaanza kusoma hiyo aya, niwakumbushe tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, tunahitaji sadaka zenu kwa ajili ya kuchangia futari kwa watoto yatima. Watoto hawa wallahi lazimu wanapata tabu, wanaishi katika maisha ambayo sio kabisa. Tunahitaji misaada yenu. Na sasa hivi Waislamu tunaomba tupate magunia ya mkaa mawili, magunia ya mkaa mawili. Tuna shida nayo sana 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 sana. Gunia moja inafika kama 150,000, gunia mbili hizi kama 300,000 ama 280,000. Kwa hiyo tunaomba angalau wapenda kheri wawili wakayafanya haya. Jambo hili wallahi lina malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Beba mwenyewe gunia lako basi leta hapa msikitini, Masjid Islamia Buguruni Sheri, msikiti ambao uko opposite kabisa na Sheri ya Buguruni. Fikisha hapa, utafikisha katika ofisi ya imam. Ama wale mikoani wanaishi nje wanaweza kutumia vile vile kwa nambari ya simu, na sadaka zao hizo inshallah itafika na zitapokelewa na wataingizwa katika utaratibu ule wa dua ya kufanyiwa kila Ijumaa na wale watoto ambao ni mayatima. Kumlisha yatima kuna fadhila kubwa sana, sikwambii katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Twende sasa nikutajie hii aya. Nianze kukusomea hii aya alafu nikupe utaratibu na nikuelekeze ni aya ya ngapi katika sura gani. Ngoja nikusomee neno moja moja kwanza. Aya inasema Allahu Allahu nuru samawati wal ardhi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahun almisbahun fi zujajatin azujajatu kaannaha kaukabun duriyun yuqadu min shajaratin mubaraka zaitunan la sharqiyan wala gharbiyan yakadu zaitunaha yudhi'u walau lam yamsashu naru nuri ala nuri Nuri nuru ala nuri yahdi Allah yahdihi yahdi Allah linurihi man yasha'u wa yadhribu Allahu amthala linnas wallahu bikulli shay'in alim. Narudia tena, inasema Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahu almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kaukabun duriyun yuqadu min shajaratin mubaraka zaitunan la sharqiyatin wala gharbiyatin yakadu zaituha yudhi'u law lam yamsashu naru nuru ala nuri yahdi Allah linurihi man yasha wa yadhribu Allahu al-amthalu linnas wallahu bikulli shay'in alim. Hii ni aya 35 iko ndani ya surati Nur. Aya 35 iko ndani ya surati Nur. Cha kufanya, chukua, nunua mafuta ya mzaituni. Nunua mafuta ya mzaituni. Ukishanunua mafuta ya mzaituni, kaa nayo, alafu yasomee aya hii mara 41. Yasomee aya hii mara 41. Ukimaliza kusomea mara 41, bi maana unachukua kile mafuta unaweka mdomoni mwako hapa, alafu unasoma unasoma mpaka mara 41. Ikifika mara 41 utaisoma majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 100. Unasema ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram. Ukimaliza hapo, funga mafuta yako, alafu utakuwa unajipaka kila siku, kila siku utakuwa unapaka. Wallahi lazimu utakuwa nuru ala nur. Yule ambaye alikuwa haonekani kwa watu, yule ambaye alikuwa anachukiwa na jamii, yule ambaye watu walikuwa wakuona wewe kama kinyaa, ukipita sehemu ukizungumza watu hawakuelewi. Wallahi nenda na utaratibu huu, alafu utaona muujiza na utaona maajabu ya aya hiyo. Nimekutajia inshallah, nenda kaifanyie kwanza kuanzia sasa aya hiyo. Ni aya 35 ndani ya surati Nur. Nimekuelekeza, chukua mafuta ya mzaituni, ukishapata mafuta ya mzaituni yasomee aya hiyo mara 41, mara 41. Ukimaliza hapo ndiyo utakwenda kusoma jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali. Jina hilo utalisoma mara 100, mara 100, mara 100 inshallah. Baada hapo nenda katumia mafuta yako hayo kupakaa. Na si lazima ya zaituni, hata kama unachukua mafuta ya kawaida, lakini ya zaituni inakuwa ni bora bora zaidi, kwa sababu hata yenyewe hapo imeuzungumzia mti wa mzaituni. Kwa hiyo ukitumia hiyo itakuwa ni bora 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 zaidi insha Allah. Wassalamu alaikum. Na wale ambao wanataka mawasiliano ya simu, basi nambari ya simu ni 0750 0740 50 34 mwisho 54, 0740 50 34 mwisho 54. Kama una maswali ya private yale ama una maswali katika ya nini ya WhatsApp, unaweza ukauliza kwa njia hiyo inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.